Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Chimbwa, kama kawaida, katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa ndugu zangu, na mada hii na kipindi hiki ambacho tayari kimeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, mwalimu pekee. Mada za tema ambayo unaiona ni tema ambayo inajulikana zaidi sana, siri ya kuongea kwa lugha katika makanisa ya kiinjili. Nyote mnajua kwamba mahali mbalimbali katika dunia hii, katika hali hii inayoonekana, wapendezaji, kuna makanisa mbalimbali ambayo yanasemekana kwamba ni makanisa yaliyofunuliwa ya kiinjili na kadhalika. Na hapo ndipo mtakapowaona watu walio wengi saini sana ndani ya makanisa hayo yanayojiita kwamba ni ya kiinjili, watawaambia kwamba wanaongea lugha ya roho, yaani wanaongea lugha ya malaika na kadhalika, kulingana na maneno waweza namna watakavyoongea. Na wengine pia wanasema kwamba alama inayoonyesha kwamba mtu amebatizwa kwa Roho Mtakatifu ni kwamba anatakiwa aongee kwa lugha, na pia kwamba usipoongea kwa lugha hamwezi kuokolewa, aidha wewe huwezi kuokolewa, kwamba hichi ndio kitu ambacho kinaonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, kwamba wewe unaweza ukaingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haijalishi, unaweza ukakubali kwa mfano huyo wanayesema kwamba ni Yesu, unafanya kila kitu chote kile ambacho unaweza ukakifanya, lakini bila kuongea kwa lugha kwamba huwezi kuokolewa. Haya mafundisho ya baadhi wanavyosema hivyo zaidi sana katika hizo kanisa za kiinjili, wapendwa wasikilizaji. Sasa hivyo ndivyo wanaojiita, hata wale wanaojiita kwamba ni walimu, manabii, wanaojiita kwamba ni mitume, wanaelezea watu namna hiyo katika sehemu mbalimbali katika hali hii inayoonekana. Haya mafundisho mtaenda kuyasikia watu wakiongea hivyo kwamba usipoongea kwa lugha ina maana kwamba huwezi ukaokolewa, ina maana kwamba ni vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana sisi kama gisi tulivyo hapa, na kwa namna mzaliwa wa pili Zulula San alivyokuja, amekuja na aina ya mafundisho ya kutupatia muda wa kufikiri, wa kupata muda wa kuchunguza kile ambacho tulikuwa tunakiamini, ikiwa kweli kweli ni ukweli halisi aidha hapana. Maana lengo la ukweli huu ambao ni wa asili ni kwamba uwe na muda wa kufikiri hata huu ukweli ambao umekuja kupokea, kuukubali, upate muda kwanza wa kutafakari, je, ni kweli? Maana sisi hatuhitaji watu wanaokuja bila kufikiri aweza kuchunguza. Hapana, sisi tunaomba watu ili kuingia katika kweli hii ya Loba Tete, unatakiwa utumie busara na hiari yako mwenyewe, yaani uchunguze kweli kweli. Ikiwa ni maswali unauliza maswali kabisa ya kutosha, ili kwamba wewe mwenyewe ujipatie kidhibitisho kwamba kile unachokifuata ni ukweli na sio kama gisi tulivyokuja kupewa, yani mapokeo tu, yani ni baada ya mama baba wameingia katika dini fulani, nasi watoto tunazaliwa humo humo, tunaingia na tunakuwa hadi tunaanza kutetea kile ambacho tumekikuta, lakini bila hata kuoji maswali. Je, hiki tulichokikuta kiko sahihi? Haiza hapana. Hayo mambo hauwezi ukayaona na hayapo. Kwa hiyo kwa siku ya leo katika video hii ambayo ni fupi, ninaongea na hao wote wanaojiita kwamba ni Wakristo, ambao ni mashabiki wa hilo wanaloliita kwamba ni kuongea kwa lugha. Msikilize vizuri na mwende pamoja na mimi tena kuchunguza ndani ya Biblia hiyo mnayoita kwamba ni Biblia ya kisasa, ambapo nasema kwamba ni kitabu cha Mungu, si ndio? Na walio wengi hadi muda huu wanaendelea kuuliza kwa nini nyinyi mnakejeli Biblia, tena mnatumia mafundisho humu humu ndani ya Biblia. Watu wanaouliza hivyo hadi muda huu, ina maana kwamba ujumbe wetu hawajauelewa. Yes, maana tumeshaongea vya kutosha zaidi sana kuonyesha kwa nini hili, kwa nini lile. Kwa hiyo hapa siwezi tena nikagusia hilo. Video ziko za kutosha nyuma ambapo tumeelezea na tunaonyesha kwa nini tunagusia hivi. Maana ni vigumu zaidi sana uambiwe kitu kingine. Unatakiwa kwanza kuonyeshwa kile ambacho uko nacho kiko namna gani, ili wewe mwenyewe upate kuona ikiwa kweli kweli kiko sawa haiza hapana.
Na unapoona kwamba si kizuri, ndipo sasa unaonyeshwa, angalia kizuri njoo hiki sasa. Baada ya kujiridhisha tuseme, yes, kujiridhisha vizuri kwa kile ambacho umekipokea, unachunguza vizuri, unaangalia, unakuja kuona kwamba huu ni ukweli halisi. Ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Marko sura yake ya 16 na mstari wa 17. Kitabu cha Marko ni ndani ya Biblia za kisasa. Hapa tutagusa Biblia hapana. Marko sura yake ya 16 mstari wa 17 ambayo inasema, na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya. Kwa hiyo katika neno lugha hapa ndani ya Kiswahili wanaposema wataongea lugha mpya, unaweza ukafikiri kwamba ni lugha moja kwa sababu ni Kiswahili. Lakini unapoingia katika lugha zingine kama vile Kifaransa, inakuonyesha kweli kweli kwamba ni lugha nyingi. Yes, ni lugha za kutosha zaidi sana, sio kwamba ni lugha moja. Na hilo tutaenda kudhibitisha pia ndani ya maandiko haya ambayo tunaendelea kuyasoma. Kwa hiyo kitendo cha kuongea hapa kwamba lugha mpya sio lugha moja, bali ni lugha za kutosha zaidi sana. Hivi ndio mnatakiwa kulielewa. Sasa wanaposema hivi, wao ambao ni mashabiki wa kuongea kwa mujibu wao kwa lugha, hawa wanasema kwamba hizi lugha mpya kwamba sio lugha ambazo zinaongelewa katika dunia hii, kwamba ni lugha ambazo hazijawahi kuwepo katika hali hii inayoonekana. Na ndio maana wao wanasema kwamba sio lugha za hapa duniani, bali ni lugha za mbinguni, kwamba ni lugha za malaika, kwa sababu kuna malaika, kuna makerubi, kuna maofanimu na kadhalika. Kwa hiyo kuna baadhi ambao wanasema pia kwamba ikiwa ni kitengo cha malaika, kwamba wao wana aina yao ya lugha. Ukiingia kwenye kitengo cha maferasi kwamba kuna aina yao ya lugha. Ukiingia kwenye maofanimu kwamba kuna aina yao ya lugha. Kwa hiyo na kadhalika, ndio maana wanasema kwamba ni lugha za mbinguni. Hivyo ndivyo baadhi wanavyosema. Lakini hapa kwa siku ya leo, kwa ruhusa yake neno la Tite, tutaenda kuwapatia ukweli kuhusiana na hilo ambalo linawasumbua watu walio wengi tangu karne na karne. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaenda polepole. Kwa hiyo wanasema kwamba hizi lugha kwamba ni lugha ambazo haziongelewi katika dunia hii, lakini hili nawaambia hapana, sio hivyo. Lugha zinazoongelewa hapa katika kitabu cha Marko sura yake ya 16 mstari wa 17 ni lugha ambazo zinaongelewa hapa duniani, sio sehemu zingine. Tutaenda kuwadhibitishia, tutaenda kuonyesha pia ndani ya maandiko. Sasa hizi lugha mpya wanavyosema lugha mpya ni lugha mpya kwa akina nani? Lugha mpya wanazozisema hapa ni lugha mpya kwa wale watu wanaoongea lugha hizo. Yaani ni lugha ambazo hawajawahi kujifunza, ni lugha ambazo hawajawahi kuongea, lakini kulingana na Roho Mtakatifu wanapata uwezo wa kuongea hizo lugha, na ndio maana ni lugha ambazo ni mpya kwao, kwa wale wanaoongea, lakini sio kwamba ni lugha ambazo ni mpya katika dunia. Hapana, hili mlielewe vizuri, wapendwa wasikilizaji. Yaani ni lugha ambazo zilikuwepo tu, ambazo zipo tu, lakini wale wanaoongea katika hizo lugha katika kipindi hicho ni wageni kabisa kwa hizo lugha. Yaani hizo lugha pia ni ngeni kwa hao watu wanaoongea hizo lugha. Nafikiri hapa inaeleweka vizuri. Sasa tunapoenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 4. Unaona hapa niko polepole tu ili mpate kuelewa, maana si mada ngumu kuelewa. Wanasema hivi: wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali. Wakaanza kusema lugha mbalimbali. Yaani ni hizo hizo lugha ambazo Kristo aliongelea katika kitabu cha Marko sura yake ya 16 mstari wa 17. Hii Marko ambayo tumeacha kusoma sasa hivi. Hizi ndizo lugha ambazo alizokuwa akisema kwamba wale watakaokubali, wale watakaompokea, wale watakaotembea kulingana na mapenzi ya neno alilolitoa, alilolileta, hao watu hao watafanya miujiza, hao watu hao wataongea kwa lugha mbalimbali, lugha za kigeni. Kwa hiyo hizo lugha za kigeni kumrazi, ambazo walikuwa wakiongea ndizo hizi lugha ambazo tunaenda kuzisoma hapa katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wake wa 4, ambapo wanasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema lugha mbalimbali. Nafikiri hapa inaeleweka vizuri. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 5 hadi 8 inasema hivi: na huko Yerusalemu walikuwako Wayahudi, watu wa mchao Mungu, waliotoka katika kila nchi duniani. Waliposikia sauti hiyo, kundi kubwa la watu lilikusanyika. Wote walishtuka sana, kwani kila mmoja wao aliwasikia hao waumini wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kwa hiyo hao hawajasema hapa kwamba ilikuwa lugha ya malaika, aidha kwamba zilikuwa lugha za malaika kulingana na tafsiri mbalimbali. Hapana, bali ni watu waliokuwa wakiongea lugha hizo. Yaani kulikuwepo watu wa nchi tofauti tofauti na lugha tofauti tofauti. Sasa mitume wakapokea ubatizo, yani wakapokea ubatizo wa moto, tunaweza tukasema, yani wakapokea Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndipo wakaanza kuongea katika lugha mbalimbali. Sasa ili kuonyesha kwamba hizo lugha ambazo Kristo alienda kusema katika kitabu cha Marko sura yake ya 16 mstari wa 17 kwamba si lugha ambazo mnazofikiri kwamba ni za malaika, kwamba si lugha ambazo ni za roho. Ndio maana wanathibitisha hapa katika kitabu cha Matendo sura yake ya pili, sura yake ya pili kuanzia mstari wa 5 hadi 8, wakisema kwamba na huko Yerusalemu walikuwako Wayahudi, watu wa mcha Mungu waliotoka katika kila nchi duniani. Waliposikia sauti hiyo, kundi kubwa la watu lilikusanyika. Wote walistuka sana, kwani kila mmoja wa akina nani wa wale waliokusanyika waliotoka katika kila aina ya dunia, yani tuseme kila aina ya nchi, kumrazi, ndani ya dunia hii, alisikia hao waumini, hao mitume waliojazwa ubatizo, waliopata ubatizo wa Roho, wakiongea lugha zao ambazo wao wanaziongea nyumbani kwao. Inakuwa namna gani hao watu wanaongea lugha zetu sisi? Ndio maana wakashtuka, wakashangaa sana, wakasema hili ni jambo gani? Kwa sababu ni lugha ambazo ni za hapa duniani, si lugha za mbinguni, ni lugha za watu wanaongea. Na hichi ndio kitu ambacho Kristo alichokuwa akiwaambia katika kitabu cha Marko sura yake ya 16 mstari wa 17. Je, kuna ugumu wowote hapo kuelewa haya mambo ndugu zangu? Si ngumu kuelewa hili ambalo tunalisoma hapa. Kwa hiyo napenda kuonyesha kwamba mitume walikuwa mahali moja, walikuwa sehemu moja, walikuwa katika nyumba wakiwa pamoja, wakapokea huu ubatizo, wakapokea Roho Mtakatifu, wakaanza kuongea katika lugha za kigeni. Wakaanza kuongea katika lugha za kigeni. Hizo lugha ambazo tumeona katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17. Nafikiri hapa tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hizo ni lugha ambazo zinajulikana na watu, ni lugha tu za duniani, lakini si lugha ya mbinguni, za lugha za malaika, za lugha ya roho, za roho kama jinsi mlivyosema. No, hapana. Hii ni mnataka kuelewa. Tunaendelea kusoma. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Hawa mitume, hawa waumini ambao wamejazwa, wamejawa na Roho Mtakatifu. Je, hawa watu mbona wanaishi hapa? Mbona ni watu wa hapa hapa Galilaya? Na tunajua lugha ambazo ziko hapa Galilaya ni lugha hii na hii, aidha hizi ndio lugha ambazo huwa wanaongea. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Inakuwa namna gani sasa sisi ambao sijui tumetokea sehemu fulani ambayo tunaongea lugha fulani, wanaanza kuongea lugha zetu, ni namna gani? Maana hawajafunzwa hizo lugha zetu, maana Hawajawahi kuongea hizo lugha zetu, lakini kwa nini namna hii tu tunasikia wanaanza kuongea katika lugha zetu ambazo sisi tumezaliwa, yani tunazaliwa ni lugha za mama na baba wanaziongea, inakuwa namna gani? Napenda kuhisi kwamba sio lugha za mbinguni, sio lugha za malaika kama jinsi watu wanavyofikiri. Matendo ya Mitume sura yake ya 10 mstari wa 45 hadi 46 nasema, wale Wayahudi waumini waliokuja pamoja na Petro kutoka Yopa walishangaa kuona kuwa Mungu aliwamiminia kipawa cha Roho Mtakatifu watu wa mataifa mengine pia. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba wakati fulani katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 Petro alikuwa akihubiri watu ambao si Wayahudi. Unaona? Ndipo sasa watu hao walipokubali neno, walipokubali mafundisho ya Petro, ndipo Roho Mtakatifu akawashukia watu hao. Nao pia baada ya kupokea huyo Roho Mtakatifu, kuna kitendo, kuna jambo, kuna kitu fulani ambacho kilitendeka katika maisha yao. Ndipo wakawaambia kwamba wakaanza kumshukuru Mungu, wakaanza kumshukuru Yehova Elohim, Yahweh, Adonai, wakiongea kwa lugha mbalimbali. Na hayo tunayaona katika mstari huu wa 46 sasa, ambao wanasema maana waliwasikia wakiongea kwa lugha mbalimbali wakimtukuza Mungu. Hapo Petro akasema. Tayari tunaona kwamba ni lugha za watu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 46 katika tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema, kwa maana waliwasikia wakizungumza lugha za kigeni na kumtukuza Mungu. Kwa lugha za kigeni. Sasa watu wengine wasio na maarifa ya kiroho watawaambia kwamba lugha za kigeni ni lugha zisizo za dunia hii. Hapana, sio hivyo. Ni lugha za watu tu, ni lugha za wanadamu, ni lugha ambazo zinaongelewa, lakini ni lugha ambazo ni ngeni, kwa yule anayeongea. Hajawahi kujifunza hizo lugha, hiyo lugha. Yaani lugha ambayo ni ngeni kwake yule anayeongea. Nafikiri hili linaeleweka vizuri, wapendwa wasikilizaji. Na katika tafsiri ya Biblia ya Habari Njema katika kitabu cha Matendo, kumrazi huko bado Matendo ya Mitume sura yake ya 19 sura yake ya 6, Biblia Takatifu ndio inamaanisha. Matendo ya Mitume sura yake ya 19 mstari wa 6, Biblia Takatifu inasema, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hiyo wanaposema hapa wakaanza kunena kwa lugha, ni lugha za malaika, ndivyo wanavyosema. Au ni lugha ya roho, ni lugha ya mbinguni. Imeandikwa wapi kwamba ni lugha ya mbinguni hapa? Ndio maana tafsiri ya Biblia Habari Njema inasema, basi Paulo akawawekea mikono na Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kusema lugha ngeni na kutangaza ujumbe wa Mungu. Lugha ngeni, kama jinsi nilivyowaambia, ni lugha ambazo ni ngeni kwa wale watu wanaoongea hizo lugha, maana hawana uzoefu, hawajajifunza kila kitu, lakini ni Roho Mtakatifu ambaye amewaongoza ili kuongea lugha ambazo ni mpya, lakini za watu, lugha ambazo zinaongelewa katika dunia, sio kwamba ni lugha ambazo zinatoka mbinguni za namna gani. No, hapana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 14 mstari wa pili. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 14 mstari wa pili inasema, mwenye kunena lugha ngeni hasemi na watu, bali anasema na Mungu. Yeye hunena lugha ngeni, hasemi na watu, bali anasema na Mungu. Narudilia, mwenye kunena lugha ngeni hasemi na watu, bali anasema na Mungu. Yeye hunena lugha ngeni, hasemi na watu, bali anasema na Mungu. Hili ni moja kati ya andiko ambazo hao wanaojiita kwamba ni manabii au wanaojiita kwamba ni waalimu wanachukua na kusema, aha, si mnaona nyinyi wenyewe Paulo amesema kwamba mtu anayeongea lugha, anayeongea kwa lugha anaongea na Mungu, yeye aongee na watu wengine. Mnaona? Kwa Kwa hiyo anaongea lugha ya mbinguni kwa sababu anaongea na Mungu lugha ya mbinguni. Tena ndani ya Biblia hizo hizo wanasema kwamba Mungu hawezi kuongea na mtu, hauwezi ukasikia sauti ya Mungu na ukaishi. Twende hiyo tunaacha nje kwanza. Tatizo ni kwamba tutawaeleza ni nini kinachoendelea, kwa sababu tatizo, kuna mara mnatumia tafsiri moja ya Biblia ambazo kweli nyote mnajua kwamba zimechakachuliwa. Sasa hiyo tafsiri moja mnaielewa kwa kadiri gisi nyinyi mnavyofikiri, lakini ni uongo mtupu, haikuandikwa kama gisi inavyotakiwa kuandikwa. Narudia kusoma tena ili twende kukoboa vizuri. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 ambaye inasema mwenye kunena lugha ngeni. Nasimama kwanza hapa wapendwa wasikilizaji, halafu tuingie ndani zaidi sana. Wanaposema lugha ngeni ni lugha gani? Ni lugha ya watu, ni lugha ya wanadamu. Tutaenda kuonyesha vizuri. Mwenye kunena lugha ngeni hasemi na watu. Hii inaleta mantiki, ni kweli, maana ukiongea kwa lugha ngeni hauongei na watu. Nitatoa mfano namna gani anapenda kumaanisha Paulo. Tuseme kwamba sote ndani ya jumba fulani tunaongea lugha ya Kiswahili, tunajua tu Kiswahili, lakini mmoja kati yetu yeye anaongea Kiswahili ni kweli, lakini moja kwa moja anaanza kuongea Kifaransa. Sisi tulio katika jumba hilo, aza kusanyiko hilo, tutamsikia anaongea, lakini hatutamuelewa kwa sababu hiyo lugha ni ngeni kwetu. Hatuwezi tukajua ni nini anachokiongea sisi. Lakini kwa sababu tuko katika kusanyiko na tunafikiri kwamba tunafanya hivyo, yani tuko katika kusanyiko la kweli, kwa mujibu wenu nyinyi, ina maana kwamba anaongea na Mungu, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja kati ya walio humo anayemsikia. Kusikia unasikia, kumwelewa wamuelewe, kwa sababu lugha ni ngeni. Sasa utasikia sasa huyu mtu ambaye naye pia anaongea Kiswahili, lakini moja kwa moja anaanza kuongea, unasikia anaongea Die, kwa sababu Die ndani ya Kifaransa Die ni Mungu. Unasikia anasema Die. Okay, itaeleweka, itasemekana kwamba okay, anamtukuza nani? Anamtukuza Mungu. Kwa hiyo ndio maana wanaweza wakasema kwamba anaongea na Mungu, lakini Mungu hawezi akaongea na mtu. Maana wao watafikiri kwamba yeye hatumsikii, lakini hafanyi matusi, sio matusi anayoyafanya. Ina maana kwamba anamtukuza, yani anaongea na Mungu kwa mujibu wa wale ambao wako katika hizo dini. Hicho ndicho Paulo wa Tarso anachowaelezea kulingana na Biblia za kisasa. Tunaenda kwenye tafsiri nyingine. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake 14 mstari wa 2, tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema, kwa maana yule anayesema kwa lugha hasemi na wanadamu bali na Mungu. Hajasimamia hapo hapa, kuna mkao. Kwa maana, msikilize kwa nini anasema kwamba anayeongea hapo katika lugha ambayo ni ngeni, ambayo watu wengine hawaijui, hawaisikii, hawaielewi, ina maana kwamba haongei na hao watu, bali anaongea na Mungu. Kwa nini na namna gani? Kwa maana hakuna anayesikiliza. Hilo tu, kwa sababu yule asiyesikiliza atasema kwamba labda anaongea na Mungu. Maana sisi hatumsikia, hatujui anachokitenda, lakini tunaamini kwamba yeye anatembea kulingana kweli, ila hatumsikii anaongea nini, ila hafanyi, haongei matusi hapana. Sijui kama mnaelewa hiki anachokiongea Paulo. Kwa hiyo wanasema kwa maana hakuna anayesikiliza, bali yeye husema kwa roho siri zilizo takatifu. Siri zilizo takatifu ni namna gani? Hapa ni kulingana na hao wasioelewa lugha hiyo. Hii ni kulingana na wale wanaosikiliza bila kuelewa. Wao watasema kwamba yuko anaongea siri zilizo takatifu ndizo anazoongelea. Unaona? Kwa sababu hawajui ni kitu gani anachokiongelea. Wanamsikia kweli anaongea, lakini ni nini anachoongea hawawezi wakatambua.
Kwa hiyo watafikiri, watasema kwamba ya anaongea na Mungu, yuko katika kuzungumza, aweza kumtukuza Mungu, tuseme wanamtukuza Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu wanamtukuza, yani anamtukuza. Kwa hiyo anachokiongea mtu huyo ni siri zilizo takatifu, kwa sababu kwao wao wanajua kwamba na hilo hatulijui ni nini linaloendelea, anamaanisha kitu gani, anaongea kitu gani zaidi sana, wao wajua. Kwa hiyo maana yake Paulo anapoongelea lugha ngeni, yeye anayeongea inamjenga yeye mwenyewe. Yes, yule anayeongea itamjenga yeye mwenyewe na ataelewa kile anachokiongea yeye. Hapana wale walio pale, hapana wale wanaosikia bila kuelewa kile anachokiongea. Kwa hiyo akitaleta maana aiza manufaa zaidi, aiza manufaa yoyote kwa wale walio ndani, wasiomsikia, wasiomwelewa anafanya kitu gani, aiza anaongea kitu gani. Haitaleta kitu chochote kwa wale wanaosikiliza, maana waelewe. Kwa hiyo kupenda kuonyesha kwamba lugha ngeni inayoongelewa si lugha ya malaika. No, si lugha ya malaika. Tutaenda kuwaeleza ni nini hizo lugha ambazo mnasikia ndani ya hizo wanazoita kanisa za kiinjili, masharabia, malondre paipai, londre paipai, habararara. Tutaenda kuambia ni kitu gani hasa, ni nini hasa zaidi sana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 14 mstari wa 4 inasema hivi: mwenye kunena lugha ngeni anajijenga mwenyewe. Hiyo ni kweli, lakini mwenye kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu analijenga kanisa. Hilo linaeleweka vizuri, linaeleweka vizuri, kwa sababu kuna hao wanaojiita kwamba ni Wakristo ambao hawayaelewi vizuri hata maandiko wanayosoma. Watajaribu kusoma Biblia na kutaka kutafsiri aidha kueleza maandiko kulingana na maarifa yao ya asili ambayo tayari asili yenyewe imepotoshwa. Na hapo ndio kunakuja mkanganyiko, na hapo ndio kunakuja kutokuelewa. Watu wanashindwa waamini nani, aidha waamini kitu gani. Wapendwa wasikilizaji, ndio maana kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 13 mstari wa kwanza inasema hivi: hata kama, wakati Paulo anaposema hata kama, haijamaanisha kwamba ni hivyo. No, twende polepole. Paulo anaposema hata kama, msikilize, hichi ni Kiswahili ndugu zangu. Baadhi walikuwa wananicheka kwamba sijui Kiswahili, na nyinyi hiki ni Kiswahili, msikilize vizuri. Hata kama nikinena lugha za watu, hata kama nikinena lugha za watu, ina maana kwamba ni lugha za kutosha zaidi sana za watu katika dunia hii. Hata kama, hajamaanisha kwamba zote anaongea, no. Hata kama nikinena lugha za watu na hata za malaika, kuna mkato. Ni hapa hajasema kwamba anaongea lugha zote za watu, na hapa hajasema kwamba anaongea lugha za malaika kama gisi tunavyosoma ndani ya Biblia hii. Lakini kama sina upendo mimi nimekuwa tu kama sauti ya debe tupu au kengele. Kwa hiyo Paulo anapenda kueleza nini hapa, wapendwa wasikilizaji? Kuna watu ambao wanashindwa kutenganisha ukweli na uongo. Wanashindwa kujua kwamba huu ni uongo na huu ni ukweli, wanashindwa kutenganisha. Maana wao watawaambia kwamba Paulo hapa anathibitisha kwamba malaika wana lugha nyingi sana ambazo wanaongea. No, hapana. Hili ni kosa, mtaenda kuelewa. Oh, luba. Sio hivyo ndugu zangu. Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba malaika wale mnaoita malaika wana lugha hii moja tu. Mbinguni huku mnakoita mbinguni hakuna lugha nyingi, kwa sababu hata dunia ilikuwa na lugha hii moja. Unaweza mkasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Dunia ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Maana ikiwa kuna lugha nyingi ni kwa sababu ya uasi. Yaani kwamba lugha nyingi inamaanisha kwamba mtengano. Ili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Lugha nyingi inamaanisha, yani inaonyesha kwamba ni mtengano. Kwa hiyo tangu leo mjue na mtambue kwamba malaika wale mnaoita kwamba malaika wana lugha hii moja. Hakuna lugha mbili tatu, ni moja tu. Na hiyo lugha naijua.
Sio kwamba kuongea, najua jina la hilo lugha, hiyo lugha, maana tumefunuliwa na mzaliwa wa pili, lakini sitawaambia lugha ambayo shetani anaongea. Nafikiri nimeshawahi kuambia kwa wale ambao wameshawahi kusikiliza mafundisho fulani, shetani na malaika walioanguka na demon wanaongea lugha gani kati yao? Mnafikiri wanaongea Kifaransa, Kiswahili au Kiingereza? Hivi ndivyo mnafikiri wanaongea lugha gani? Wawaambie kama wanaweza wakawaambia. Roho za gizo kuu la vitu ambao hawakuanguka wanaongea lugha gani kati yao? Wanaongea lugha gani? Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Lugha ni moja tu huko mbinguni mnakohita. Kwa hiyo tafsiri ambazo wanakuja kutafsiri kwamba Paulo anasema hata kama nikinena lugha za watu na hata za malaika, yani kupenda kuonyesha kwamba malaika wanaongea lugha za kutosha, kuna lugha za kutosha. No, lugha ni moja, ili muelewe vizuri. Kwa hiyo hapa anasema tuchukue mfano kwamba niongee, aidha nizungumze, ninene lugha za watu, na kwamba pia mfano ninene lugha ya malaika, na kama sina upendo ni bure. Mnaona, hicho ndio kitu ambacho nasema. Hajamaanisha kwamba yeye anaongea lugha za malaika kwa tafsiri, ingawa ni lugha moja, na hajamaanisha kwamba anaongea lugha zote za watu. No, hapana. Lakini alikuwa anachukua kama vile mfano. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Kwa hiyo kitabu cha Marko sura yake ya 16 ambacho tumeanza kukisoma mstari wa 17, Kristo aliongelea lugha za watu ambazo mitume na wale watakaokubali kweli aliyoileta, aliyoitangaza, aliyoihubiri wanaweza kuongea hizo lugha za watu ambazo ni lugha ngeni kwa watu hao watakaoamini na watakaoongea hizo lugha. Hizo lugha zitakuwa ngeni kwa hao watu, lakini ni lugha za duniani. Ikiwa ni lugha ambayo hajawahi kuongea, ni ngeni kwako. Sio kwamba imekuwa ngeni maana imetoka mbinguni, no. Inaweza ikatoka hata China, ni ngeni kwako. Ni lugha ambayo hujawahi kuongea, hauijui. Kwa hiyo narudilia kusema kwamba mwelewe kwamba malaika hawana lugha nyingi kama jinsi unavyofikiri, bali wana lugha moja tu ndio wanayoongea. Na hiyo lugha pia malaika walioanguka na shetani wanaiongea, na demon wanaongea hiyo lugha moja, lakini katika level mbalimbali. Hiyo siwezi nikaingia kiundani zaidi sana. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, mambo yote wanayofanya ndani ya dini, masharabia, malondre paipai, c'est du n'importe quoi, hayana manufaa yoyote. Wanaoambia kwamba usipoongea kwa lugha hizo zao, ikiwa mjui, haya wanaofanya masharabia ni lugha za demon. Mtasema kwamba imani ni kama vile nganganyiko, unasema kwamba wanaongea lugha moja nini sasa za demon namna gani? Yaani wao ndio wanawavuvia aina hiyo ya kuongea namna hiyo. Yaani wanaingia ndani ya ufahamu wao kuwachanganya ili waanze kuongea hivi. Wanavuviwa, wanashawishika na demon. Hata wenyewe wanaweza kufikiri kwamba labda wanaongea, waulize wanaongea kitu gani? Hakuna chochote ambacho wanaongea. Hakuna chochote, hawawezi kuambia tunaongea hiki, no. Ni ujinga mtupu. Kwa hiyo mwalimu ni mmoja ambaye ni Zulula Sa Muledi na Luba ndiye muumba pekee wa kweli, naye anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.